Liam ameshinda michezo 11 peke yake. Amesare michezo miwili, amepoteza michezo 10 katika mechi 23 ambayo ameiongoza. Mbona umecheka?
Rudia tena hizo takwimu.
Ni takwimu mbovu kwa sababu unashinda 11 unafungwa 10.
Ameshinda michezo 11, amepoteza michezo 10, amesare michezo miwili katika mechi 23 ambazo ameiongoza Chelsea mpaka hapo jana alipotimuliwa baada ya mechi ya Brighton. Pengine Chelsea walishindwa kufanya chaguzi sahihi ya mwalimu na matokeo ambayo wameyapata ni kile ambacho walikipanda wao wenyewe.
Yes, nakubaliana na wewe. Baada ya kuona kwamba timu haiko sawa, waliachana na Enzo Maresca wakiamini kwamba anawafilisha, lakini tutakuja wote kukubaliana hapa kwamba kipindi cha Enzo Maresca at least timu ilikuwa inawania hata top 4. Unanielewa?
Sahihi.
Yaani timu ilikuwa inacheza na ulikuwa unaona at least kuna mabadiliko. Huyu Enzo ndo ambaye ameenda kuwapa FIFA World Cup.
Sahihi.
Tena kwa kwenda kumfunga PSG ambaye alikuwa on fire.
PSG.
Kila mtu alishika kichwa kujiuliza imekuwaje. Lakini huyo huyo pia ndo kaifanya Chelsea pia imeshiriki michuano ya alichukua Europa msimu uliopita.
Yeah.
Wakashiriki UEFA msimu huu.
Na alikuta Chelsea kwenye mazingira mabovu.
Mabaya vibaya mno. Unanielewa?
Sahihi.
Kwa hiyo katika mafanikio ambayo kwa muda mfupi aliyaleta Chelsea ni pamoja na kushinda Europa pamoja na FIFA World Cup kwa upande wa vilabu. Kwa huyu ni kocha ambaye alikuwa anajaribu kuitengeneza Chelsea ambayo ilikuwa inahitaji kumpa muda pengine, lakini wakaona kwamba no, alipotufikisha hapa sasa hivi anahitaji kocha mwingine ambaye anaweza akatutoa hapa kufika hapo. Kwa kitu cha kwanza ni kuifanya Chelsea iwe na uhakika wa kuishi kwenye mazingira ya top 4. Lakini Liam alipofika, huyu ndo kaja kuiua Chelsea sasa. Yaani huyu ndo kaja kuisambaratisha Chelsea.
Ameiua kwa namna gani?
Okay, kitu cha kwanza kama kocha unatakiwa kuhakikisha kwamba una maintain, ametoka kuzungumza Evans hapa kwamba boost morale ya wachezaji, tactical awareness yako kwa wachezaji ikoje. Wewe kama kocha unatakiwa kuifundisha timu ya namna gani? Unajua Chelsea wana utaratibu wao kwenye namna ambavyo wana approach mechi. Unanielewa? Sio timu ambayo unaenda kutarajia kwamba inakuwa na total football, watacheza kwa swaga kama wanavyocheza Man City pengine, no. Unanielewa? Lakini vipi sajili ambazo zimefanywa kwa kipindi chote hiko? Nilikuwa nazungumza, natolea mfano jana tulikuwa tunafanya kimataifa kwamba mtu kama alivyokuwa Delap, gwiji na legend wa Chelsea, Didier Drogba haamini kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa mshambuliaji ambaye anatakiwa kuichezea Chelsea. Yeye anaamini kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa kuicheza Ipswich huko. Na tena akatoa onyo kwamba hii tabia ya kuona tu mchezaji huko anajua kukimbia, anajua kujiposition, alafu mnamleta Chelsea, hii ikome, ifike mwisho. Unanielewa? Alichokuwa anamaanisha kwamba pia hata quality ya wachezaji ambao wanaenda kwenye hizi timu ni tofauti na Chelsea ya zamani ambayo quality players alikuwepo. Tumeshawahi kuwashuhudia watu wakubwa wanacheza, kina Michael Essien wako pale, akina Didier Drogba wanacheza kwenye ile timu. Hivi karibuni jamani, mnakumbuka kina Eden Hazard namna ambavyo walikuwa wanaibeba Chelsea. Leo hii una winga anaitwa Alejandro Garnacho. Unanielewa? Sijui unanielewa? Una akina Hato, una akina JPM wao wako pale. Sio wachezaji wabaya, lakini kuna namna, mimi na kauli yangu. Kuna wachezaji unaona ni potential, afu kuna wachezaji unatakiwa, timu kama ilivyokuwa Chelsea, unatakiwa kuwa na wachezaji ambao wanatakiwa kuwa ni upcoming, unaona potential, afu kuna wachezaji ambao walisha prove tayari, wame make statement. Unanielewa? Kuna vijana wengi, hatukatai kwamba timu inaendeshwa na vijana, unatakiwa kuwapa watu hiyo platform vijana, lakini uwe na wachezaji ambao ni tayari wamesha machua, wamesha prove, kwa sababu timu kama Chelsea ni timu ambayo tunatarajia kuona kwamba wapo kwenye kuwania ubingwa, sio kujadili.
Okay. Sahi. Sahi.
Kuna mwaka wamecheza conference hapa juzi juzi tu hapa wameenda kucheza conference, si ndio? Leo hii hao watu unawajadili mwakani kwenda tena kwenda kucheza nini?
Conference.
Europa. Wanaenda kucheza Europa League.
Sasa hivi wataangukia Europa eh?
Sawa, kama ligi sasa hivi inatamatika hapo kwenye top 4.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi sidhani kama administration iko sawa pia kwa maana ya uongozi wa Chelsea. Kwa nini? Kwa sababu timu zote ambazo zimefanikiwa huwa zinaanzia na sera, policy ya kwenye uongozi. Sawa? Uongozi wa timu ndio unaweza ukatuambia kwamba kocha anayekuja ni nani.
Tunazingatia. Okay, tuulizane tu kawaida.
Lakini kwa Liam alikuwa Strasbourg, si ndio?
Walizingatia nini kwa Liam?
Ile ni timu ambayo inalea sana vijana, si ndio? Inawapika vijana, baadaye inafanya biashara. Ukiangalia Chelsea ina mrundikano wa vijana wengi. Kwa hiyo huenda walizingatia engo hiyo kwamba tumchukue mtu ambaye ametoka kwenye timu ambayo inasuka vizuri wa vijana na kuwajenga, ili katika hii project yetu ya kuendeleza vijana wetu, alafu baadaye tuje tuwatumie project yetu imachue, wakaona kwamba anawafaa. Sijui umenielewa? Yaani ukitazama timu ambayo ametoka na kile ambacho kipo sasa hivi ndani ya Chelsea.
Na kwa hiyo kwani utaratibu hapo ndo narudi kwenye ile policy. Chelsea ni utamaduni wao kuhakikisha kwamba wanalea vijana afu wanawakuza.
Hapana, lakini kwa Todd hicho kitu tumekiona.
Na unajua ni kwa sababu pia uongozi umebadilika. Kipindi ambacho timu iko kwa Roman Abramovich, yeye alikuwa analeta
Roman,
Kocha niambie
yani,
kwanza alikuwa hataki mambo mengi.
nani, yes, yani kwamba kocha niambie nani anaweza kuja hapa kutusaidia timu yetu ikawa vizuri.
kwa hiyo hichi ambacho kinatokea, unaona hata hichi ambacho tunakizungumza kuhusiana na Strasbourg ni mkono wa pili wa Todd. Yani ni mkono wa pili wa Todd.
Sasa you see connection, eh?
Kwa hiyo kinachotokea, ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wako Chelsea wanatolewa kwa mkopo wataenda kule, kuna baadhi ya vijana watatoka kule wanakuja Chelsea. Ni pia amekuwa na ubia na timu nyingine ambayo iko Saudia if I'm not mistaken. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya ukaribu wa hichi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwenye harakati za kutafuta kocha huenda kutumia nguvu kubwa, sababu kuna mtu anaona kwenye ligi kuu ya France amefanya vizuri kwa timu aliyokuwa nayo, ametengeneza timu ambayo ina ushindani kwa aina ya wachezaji ambao wako kwenye hiyo timu. Akaamini nikimleta hata hapa kwa nature ya wachezaji nilionao, kwa sababu wachezaji wengi wana umri mdogo sana kwenye klabu ya Chelsea.
Yeah.
Na mimi niliwahi kuzungumza kipindi Todd anaichukua timu kwamba hii ni timu ambayo sioni ikiwa kwenye level ya kucompete sana, kwa sababu kauli ambayo aliwahi kuizungumza Todd anasema ni kitu gani ambacho Chelsea haijawahi kushinda? Kila kitu mmewahi kushinda. Ambacho tunatakiwa kufanya ni biashara, tutengeneze mazingira wachezaji watakaokuwa wanacheza Chelsea wawe wanalipwa vizuri kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo namna ya kutengeneza hizo biashara ni eneo pia la kukuza wachezaji na kufanya biashara. Ndio maana ukiangalia wachezaji wengi wa Chelsea mikataba ni miaka 5, miaka 8, miaka 9. Angalia hata walimu mikataba wanayowapa ni mikataba mikubwa.
Asa turudi hapo Evans. Yaani kwamba kwanza hilo swali mimi yani hiyo statement mimi pia ilinishangaza.
Yes.
Yaani kwamba Chelsea ni kitu gani ambacho haijashinda? Unazungumzia walishinda kina Didier Drogba, kuna vijana sasa hivi wanacheza kwenye hii timu wanahitaji kushinda trophy, si ndio? Kwa kama wewe ni mweke, unanielewa?
Na tabia ya klabu kubwa ni kuendelea kushinda kila leo, sio kuridhika.
Yeah. Okay, yani ngoja, okay. Nataka nitoe mfano. Hivi leo ulichikiza atakuelewa kwamba hatushindi mataji ila tunafanya vizuri sokoni. Atakuelewa?
Hapana.
Yaani kwamba tuwe tunapiga mkwanja ila tushinde mataji.
Hiyo biashara ya Brighton unataka yule na Chelsea.
Yaani hiyo muscles ya kubishana na watu kuzungumzia mpira nini? Kwa sababu mantiki namba moja ya mpira uwepo ni competition, watu kwenda kushinda. Tunashinda mechi, tunakusanya alama nyingi, tunakuwa mabingwa. Tambo kwamba mimi niko bora kuliko mwingine. Kwani Manchester United, kwa nini mashabiki wanataka makombe? Si hivyo, hela zipo jamani. Sijui unanielewa? Hela zipo, lakini ukiniambia tu kwamba wewe umerely kwenye kufanya biashara, unawakosea mashabiki. Tunahitaji hivyo vitu viendane. Biashara ya kwanza ya mpira ni timu kuwa ina perform, kwa sababu unaposhinda mataji pia kuna hela ambayo unaipata pia huko.
Ya, thamani inaongezeka.
Sasa wewe unatuambiaje kwamba umebase tu kwenye kufanya biashara? Vipi kuhusiana na makombe? Utaki?
Ndio maana unaona ukiangalia mitandaoni unaona posti nyingi sana za Roman Abramovich.
Yeah.
Watu wanatamani arudi, lakini kwa wakati walionao inabidi tu wakubaliane na Todd.
Sahi.
Miluzi iwe mingi, watu waendelee na utaratibu. Lakini mimi naamini kuna namna tu wanatakiwa kubadilisha tu mindset yao kama kweli wana nia ya kurudi kwenye ushindani. Na ndio maana kama utakumbuka kipindi ambacho wanashinda klabu bingwa ya dunia, watu walikuwa wanahisi kama ni bahati mbaya. Hawakudeserve kushinda kwa ubora waliokuwa nao PSG kwa wakati ule na namna ambavyo Chelsea walikuja kuwa beat PSG.
To be honest.
No, lakini pia kuna namna Chelsea ya Maresca ilikuwa inakuja.
Yes,
Lakini
Akikuwa kitu cha
yani ukiweka kwenye
hawakuwa kwenye ubora wa kuweza kumbiti.
Ni kweli, lakini kuna namna Chelsea ya Maresca ilikuwa inakuja.
yes ndo kinachozungumzwa.
It is promising.
Lakini ilikuwa inakuja, lakini tunazungumza dhidi ya PSG ambayo yenyewe haiji, ipo tayari. Yani ile ipo tayari.
Ishakamilika.
Kwa
Unazungumzia mabingwa wa UEFA Champions League.
hiyo kuna hiyo hali ilikuwepo toka mwanzo. Kwa hicho ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, naamini wao wenyewe wanaona kuna haja ya kubadilisha baadhi ya vitu, kwa sababu watu wamezoea Chelsea kuona inashinda. Leo unajua hata kuapproach mchezaji mkubwa kuja Chelsea kidogo inawezekana ni changamoto. Yaani mimi nakuja kufanya nini? Kuna Tunasema project gani inaonyesha mimi naenda kushinda na Chelsea? Kidogo imekuwa ni changamoto, na ndio maana ukiangalia hata aina wachezaji wanaowasajili, watatoa mtu Brazil, watatoa watu sijui wapi kuja pale kwa ajili ya kuja kuanza kutengeneza mazingira ya wao kuja kucheza na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo itokee mchezaji anahitajika na Manchester City, hawazi mara mbili kwa sababu anajua anakuja kucompete na anakuja kushinda. Yaani mimi siji hapa kwenye project ya kusubiri miaka mingine 20 ili klabu ianze kufanya mazingira ya kuja kushinda. Ndio kipindi ambacho pia Arsenal ilikuwa ni ngumu kupata mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri kwa sababu watu wanaiona ni project ya muda mrefu sana, yani mpaka ije kumachua sio leo. Kwa hiyo watu wanahitaji kushinda. Yani unajua kuna ile hali ya mchezaji unakuwa unajivunia baada ya career yako ni kushinda. Kuna legacy inatokana na wewe kushinda. Tunazungumza, unaona mtu kama Harry Kane alifanya kila kitu na Spurs. Yaani kwenye level ya kwake binafsi Harry Kane alifanikiwa. Kuna level sasa ya wewe pamoja na timu tuonyeshe makombe na medali ambazo wewe umevaa.
Lakini sasa tuende taratibu. Kitu gani hasa kimebadilika kwa Chelsea? Tunakubaliana kwamba kuna system ambayo Todd Boehly ameingiza ndani ya timu ambayo kidogo haiendani na namna ambavyo klabu ilikuwa inaenenda chini ya Roman.
Yeah.
Lakini kwa kile ambacho Maresca alikuja na kukianzisha tulianza kuona mabadiliko. Kitu gani ambacho kimebadilika hapa katikati mpaka Chelsea imeingia kwenye hiki ambacho wapo sasa hivi na inakuwa ngumu kutoka? Ukiachilia mbali Liam, hatuwezi kumlaumu sana pia kwa sababu ndo amechukua timu mwezi Januari na ni kama wachezaji walikuwa hawamuelewi wakaamua kumfelisha. Nini hasa shida ya Chelsea ambayo tulikuwa tumeshaona imeanza kuingia mjini lakini sasa hivi hatuoni chochote?
Ni ngumu. Yaani hata timu ya Maresca naamini bado isingefika kwenye level ambayo Chelsea walikuwa wanakuwa miaka yote. Yes, wanaweza wakasurvive miaka miwili, miaka mitatu bila ubingwa, lakini kwenye miaka miwili inayofuata wana uhakika wa kupata kombe. Sara, tuzungumze hapa. Kama utakumbuka kipindi ambacho Todd tu amekabidhiwa timu, kuna baadhi ya watendaji ndani ya klabu waliachana na timu kwa sababu ya kuona kile ambacho mmiliki anakiwaza kiko tofauti na maisha ambayo sisi tulizoea kuyaishi kwenye namna ambavyo timu inawaza ili ishinde. Ila kinachotokea leo ni vitu vimekuwa tofauti, watu wakaamua kuachia ngazi. Kama wanakumbuka kina Peter Cech waliachana na timu ni kwa sababu wanaona kama tunaenda kwenye njia mbili tofauti. Sisi tunawaza hiki kwa sababu ya timu kufanikiwa, lakini kuna mtu anawaza kitu tofauti. Kwa hiyo hata kwa Maresca naamini ingekuwepo nafasi ya timu kucheza vizuri kwa muda alafu inarudi kwenye kawaida, kwa sababu kama utakumbuka amemchukua Maresca akiwa anatoka Leicester City, ilikuwa huko Championship.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bado unaona ni profile ile ile ya walimu. Yaani tunamtoa mtu ambaye amefanikiwa kuileta tu timu ligi kuu, lakini anakuja kwenye klabu ya aina gani?
Mi naomba ufanye clarification ya nimeona kitu hapo. Ufanye clarification. Mtu anasema wachambuzi maandazi wanasema kwamba Chelsea hakustahili kushinda kwenye ile game, lakini wakati kashinda tatu, si ndio?
Yeah.
Lakini scenario ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa, Evans kasema kwamba watu walikuwa wanaona kama hastahili kushinda, unanielewa?
Yes.
Na reason behind ni kwamba before ile mechi kupigwa, nani alikuwa anaingia kama underdog kwenye ile game?
Performance ya timu zote mbili. Yaani
Sijui unanielewa? Kwa tunachojaribu kuzungumza kwamba Chelsea alikuwa anaingia kama timu ya pili kwenda kushinda kwenye ile mechi, haimaanishi kwamba yeye ni bora kuliko PSG.
leo tunazungumza Chelsea yuko wapi na PSG yuko wapi.
That is it.
Ndicho ambacho tunakizungumza hapa. Yaani mimi sizungumzii kwenye mchezo mmoja, nazungumza mwendelezo wa hicho ambacho umetoka kukifanya. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Leicester City amewahi kuwa bingwa wa Premier League kabla hata ya Arsenal kwenye hii miaka ya karibuni. Leo Leicester yuko wapi?
It happens.
Anacheza League 1 huko sasa hivi. Arsenal bado yuko Premier League. Kwa hiyo unaweza ukawa bora kwa sasa lakini ukakosa mwendelezo. Ndicho ambacho kinatokea kwa Chelsea.
Yaani unaweza ukawa bora kwenye huo mchezo kwa sababu ya mistake, na sometimes vitu vinatokea. Na ndio maana kwani nitoe mfano hapa Bongo hapa, si ndio?
Yeah.
Tulishawahi kuiona Ihefu ilikuwa inaifunga Yanga wakikutana. Yaani yeye unataka kuniambia kwamba Ihefu walikuwa ni bora kuliko Yanga? Mwisho wa siku Ihefu walikuwa inaishia wapi? Si ndio? Kwa hiyo tunaposema kwamba team on paper, na ndio maana kuna pre-analysis alafu kuna after, baada ya game na kabla, si ndio? Kabla ya game tunaangalia kwamba nani ni bora kuliko mwingine, udhaifu wa huyu uko wapi na ubora wa huyu uko wapi, si ndio?
Okay, sawa.
Leo hii pia tukizungumzia PSG dhidi ya Chelsea, tutasema kwamba PSG ni bora na tutakupa sababu kwa nini PSG ni bora, si ndio?
Yeah.
Wakienda kukutana kesho, ikitokea PSG kwamba kafungwa kwenye hiyo mchezo, bado haituondolee kwamba hii ni timu ambayo imekamilika, lakini Chelsea kwa hiyo game labda approach zake zimekuwa sahihi, ndio maana ameshinda.
Uko sahihi Ashraf. Sasa mustakabali ni nini kwa Chelsea? Nani ambaye anafaa kuja kuchukua mikoba ya Liam kwenye eneo la Benchi la ufundi.
Mimi naamini kwa sasa tu ampe timu caretaker. Mechi zenyewe zimeisha hizi. Wajiandae.
Alafu wajipange kwa msimu unaokuja.
Definitely.
Yes, yani kwa sababu uwezekano wao kushuka daraja haupo. Nafasi ya kucheza Champions League haipo, ni ngumu. Ukijaribu kuwaza walipokuwa na walipo leo, unaona kabisa na mazingira ya kucheza Champions League ni ngumu. Kwa hiyo waangalie tu namna gani ambavyo wanaweza kumaliza msimu wao na wajiandae kwa sababu ya msimu unaokuja. Kuanzia pre-season wanapata mwalimu aina gani ambaye anaweza akaendana na kile ambacho tayari Chelsea imekitengeneza kwenye vichwa vya mashabiki wao kwamba hii ni timu ya kushinda, sio timu ya majaribio. Kwa hiyo mimi naamini kwa sasa hata timu akimpa caretaker kwa michezo iliyobaki anaweza akasurvive. Kama amemwamini Rosenior, michezo aliyocheza amefungwa kwa michezo 10, naamini kwa michezo ambayo imebaki wanaweza kufanya kitu.
Basi sawa. Ashraf, Chelsea ya msimu ujao inamhitaji mwalimu wa namna gani?
Mwalimu ambaye ataendana na kile ambacho Chelsea wamekuwa wakikiishi kwa muda mrefu. Ni wao either wa decide kama wameamua kutoka kwenye ule utaratibu ambao kwa muda mrefu ulikuwa umeweka na ulikuwa unawapa mafanikio. Unajua mabadiliko yote yanapofanyika kuna watu wanaumia. Yaani hakuna changes ambayo inakuja bila kuacha alama, si ndio? Na cost yake ya kulipa mabadiliko ni kupitia kwenye nyakati ngumu mkiwa mnatafuta hizo nyakati nzuri na kuzuia mazingira mapya. Sasa kama mmeamua kwenye kujikita zaidi kwenye kudevelop wachezaji, kuwachukua wachezaji ambao ni wa daraja la kati na kuja kuwatengeneza baadaye, kwa sababu Todd ambaye yeye yuko hapo sasa hivi anaamini kwenye business zaidi. Unanielewa? Mimi niko zangu Crown hapo Mikocheni, naamini kwamba ile ni timu kubwa ambayo inatakiwa kushinda mataji, si ndio? Kwa kuwaleta wachezaji ambao ni wakubwa, kwa sababu hata hizi timu kubwa ambazo zimekuwa zikishinda mataji na zinaamini kwenye vijana, kuna kuwa na mchanganyiko na world class player, si ndio?
Yeah.
Hebu nitajie ni world class player wanne ambao wako Chelsea. World class player.
Leo nimeona watu wanaanza kuulizana kuhusiana na Cole Palmer. Watu hawaelewi ni nini kimemkuta.
Yeah.
Ha? Yaani nisaidieni.
Sio yule ulimuona kwenye klabu bingwa ya dunia.
World class player, yani kwamba huyu ni mchezaji wa daraja la dunia ambaye ukimtoa hapa akienda kwenye timu yoyote ile anaanza. Caicedo.
Kwa sasa quality imepungua. To me
Cole Palmer wa siku chache zilizopita.
Je. Nani sasa? Yule goalkeeper Sanchez. Hato.
makosa yamekuwa mengi.
Maybe Cucurella.
Yaani yes, anaweza akabato Reece James.
Anaweza akacheza popote at the fullback. Reece James akiwa fiti ambaye anakuwa na in and out. Si ndio unaona? Kwa wakati mwingine ni ngumu kwenda kushinda mataji wewe kama unakosa baadhi ya wachezaji ambao wana hiyo quality. Na hapa ndio nakubaliana na Didier Drogba kwamba waache hii tabia kuangalia tu vijana. Manchester wameachana na Alejandro Garnacho huko anatafuta timu, nyinyi mmemleta. Winga ambaye huoni kama kuna room yeye anakuwa, winga ambaye hakupi end product ambayo inatakiwa. You see? Kwa hiyo wanahitaji kwanza wachezaji ambao wanaweza kuisaidia Chelsea. Wana ile mentality ya kucheza timu kubwa. Unanielewa? Kwa sababu Chelsea ni timu kubwa kweli kweli yani. Watu wanatakiwa waogope Chelsea unavyoenda darajani. Unanielewa? Hiyo United yenyewe ambayo ni unga unga mwana inakuja kubadilika, lakini ukienda unakutana na world class player pale. Unakutana nao kina Bruno Fernandes wako pale, unanielewa?
Yeah.
Cunha sasa hivi anacheza au akina Amad Diallo na hiyo talent au ukiangalia kina Bryan Mbeumo.
Amad Diallo ni World Cup.
Sijasema ni world class player. Nasema wana talent na commitment yake unaona. Kwani wewe tukiambia uondoke na winga mmoja kati ya Alejandro Garnacho na Amad Diallo unaondoka na nani?
Diallo.
Ha?
Diallo.
Si ndio unanielewa?
Yeah.
Kwa ndo tunazungumzia quality kama yuko okay. Wamemix kwenye eneo la midfield. Unamuona kuna mtu kama alivyokuwa Casemiro, mtu ambaye kuna kitu anakuofa. Unanielewa? Kwa hiyo Chelsea pia kwenye moja matatizo yao ambayo wanatakiwa kuyasolve pia ni kupata wachezaji ambao watakuwa wanachanganya. Of course wanaamini katika vijana, lakini kunatakiwa kuwepo na watu. Wewe unafikiri klabu kama ilivyokuwa Barca, si ndio babu kubwa kwenye kuamini vijana? Kwa nini Lewandowski yuko pale?
Sawa.
Ha? Kwa nini De Jong bado yupo?
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.